Jina langu ni Abdillahi Salim, kaimu meneja wa bandari. Kama mlivyoona nyuma yangu kuna meli ya mafuta kwa jina inaitwa Cresta. Imekuja bandari ya Mtwara kwa ajili ya kushusha tani 3,600. Kwa maana metric tani za diesel ni 2,400 na metric tani za petroli ni 1,200. Jumla ni 3,600 mzigo tulionao. Mafuta haya yanaposhushwa hapa yanapelekwa kwenye matenki, nadhani mnayaona kule. Kuna kampuni ya GM na Orex ndio wamiliki yale matenki. Yanaposhushwa hapa yanapampiwa kwenda kule. Nadhani lengo la kuleta kushusha mafuta Mtwara ni lengo zuri la serikali ya awamu ya tano kwa ajili ya kupunguza makali ya bei ya diesel na petroli kwa maeneo ya kusini hapa. Mafuta haya hutumika mkoa wa Mtwara na Lindi na kuna Ruvuma na mikoa mingine. Kuna mpango wa kuanza kushusha mafuta kwa ajili ya export, lakini hiyo iko kwenye mkakati kwa sababu ku export route ya export ya mafuta kwenda nchi kama Malawi kuna taratibu zake, lakini mpaka sasa hivi ziko vizuri. Nadhani muda sio mrefu tutaanza kushusha mafuta Mtwara hapa kwa ajili ya export kwa nchi za Malawi na Msumbiji. Kwa hiyo lengo ilikuwa kushusha kila mwezi mafuta, lakini kutokana na ule ugeni na taratibu zingine lengo la kila mwezi haijatimia. Naweza ikapitiliza, inaweza kuletwa mwezi huu, mwezi ujao yasije yakachelewa, kwa sababu tunategemea kule yanavyoisha. Lakini kadri watu wanavyouelewa sasa, matumizi yanapanuka. Kwa hiyo nadhani tutarudi sasa kwenye shedo yetu ya kila mwezi ambazo ni hizo wastani wa tani 3,500 kwenda juu, itategemea kule mafuta yanaishaje. Kwa wale wanaosafirisha mafuta, wanaopenda kusafirisha mafuta kupitia Tanzania, haswa nchi zetu hizi tunazopakana kusini, niwape labda nafuu, kuna nafuu sasa, kwa sababu serikali kwa maana ya TRA na Wizara ya Fedha iko kwenye hatua za mwisho za kupitisha hii route. Ikiwa gazetted, na kwa taarifa nilionayo haitachukua muda mrefu, then watapata unafuu wa kuchukua mafuta hapa kupeleka labda Mozambiki au Malawi. Kwa hiyo hata gharama zitapungua. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa sababu hilo likianza, na sisi kama bandari mapato yetu yataongezeka. Asante sana. Kuna mizigo mingi tunategemea, haswa general cargo. Ukiacha mafuta, kupokea mafuta, tuna mzigo kwa mfano miezi miwili, katika miezi miwili ijayo tunategemea mkaa wa mawe. Huo tutapeleka kwa kiasi kikubwa sana nchi za China na India. Tunategemea kwa kuanzia tu tani 70,000 kwa mwezi hiyo nani ikianza, ambayo ni miezi miwili ijayo. Kwa hiyo tani 70,000 kwa mwezi sio ndogo, ni kubwa. Huo ni mkaa wa mawe. Tunategemea kusafirisha sementi kama unavyoona. Tunategemea na zao letu kubwa kwa sasa hivi ni korosho. Karibia nusu ya shughuli zetu ni korosho. Lakini kulingana na kufunguka kwa shughuli za viwanda, hapa kuna kiwanda kinakuja cha mbolea. Itakapofunguka hicho kiwanda, basi tunategemea mizigo itaongezeka katika bandari yetu. Tuna mizigo tofauti, kuna project cargo, kuna viwanda tofauti tofauti vinajengwa. Kwa hiyo kuna mizigo ambayo inakuja kusaidia ujenzi wa hivyo viwanda na yenyewe tunaipokea. Kama unavyoona hiyo Dangote Cement, asilimia kama 75 ya mizigo ambayo ilijenga hicho kiwanda imepita hapa. Kwa hiyo na huko ndiko tunakoenda. Kwa kuanzia nadhani tutakuwa na flow meter, na kabla ya flow meter kutakuwa na matenki ambayo yanapokea mafuta, yanakuwa pale yanapoozwa kwanza, kwa sababu hii ya kupima moja kwa moja inaweza isitupe vipimo sahihi. Kwa hiyo tutakuwa na matenki ambayo yatahifadhi mafuta, yakishapoa sasa ndio yanaingia kwenye flow meter. Tunadhani kwa hiyo ndio tutapata vipimo halisi vya mafuta, na of course ni maagizo ya serikali ya awamu ya tano kwamba tuwe na flow meter Na matenki ambayo tunapokea kutoka kwenye meli kwenda kwenye matenki yetu, then tunaingiza kwenye flow meter kuelekea kwa watu binafsi. Kwa hiyo.
Vile vile niongelee mafuta. Mafuta kwa sasa hivi bandari ya Mtwara inahudumia shehena ya mafuta. Inahudumia shehena ya mafuta kwa mikoa ya Lindi, mkoa wa Mtwara na mkoa wa Ruvuma. Bado mafuta ya kwenda nchi jirani kibali chake ambacho kinatolewa na mamlaka nyingine bado hakijapatikana. Kwa hiyo utaratibu utakapokamilika wa kuhudumia pia shehena ya mafuta kwa ajili ya transit bandari ya Mtwara, tutahudumia mafuta ya Malawi na mafuta ya nchi nyingine za jirani kama Msumbiji na Zambia. Kwa hiyo pia shehena ya mafuta ambapo kwa mwaka uliopita zaidi ya tani zaidi ya mafuta tani 15,000 yalipita bandari ya Mtwara, ambapo kila mwezi huwa tunahudumia meli moja ya mafuta ambayo sio chini ya tani 4,000 kwa kila mwezi, na tunatarajia wiki hii tutahudumia meli ya mafuta ambayo imebeba zaidi ya mafuta tani milioni 4. Kwa hiyo pia bandari ya Mtwara ina uwezo wa kuhudumia meli za mafuta kwa miundombinu ambayo ipo.